Abigail mwanangu, nadhani ni muda mrefu sana nalizungumzia hili jambo, lakini mwanangu hutaki kunisikia, hutaki kunielewa kabisa. Yani unasahau kwamba mimi ni nani kwako. Nazungumza na wewe kila siku swala kama hili, nakuelezea kwa nini unanitaka mimi mama yako, kwa nini unataka niongee kila siku mwanangu? Kuna muda unatakiwa unielewe hili jambo na kumzungumzia, alafu ukiangalia mwanangu, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa, unatakiwa ujue mama anasema nini. Nakueleza huelewi, nakuambia husikii. Unataka nizungumze nini? Au unataka moyo wangu wewe? Unahitaji nini kwangu mwanangu? Yaani mimi sitaki kushuhudia kabisa, yaani sitaki kushuhudia hilo linalokuja kutokea huko mbele. Yaani bora hata nife tu nisione hicho kinachokuja kutokea mbele nyuma.
Hapana mama yangu, usiseme hivyo. Mama, mimi sihitaji nikukoze na usiongee maneno kama hayo mazito. Unaniumiza moyo wangu mama. Kwa nini unaongea maneno kama hayo? Mama, sihitaji nikupoteze. Najua mimi nimebaki na wewe. Wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu, wewe ndo kila kitu. Mama, ukiongea hivyo unaniumiza. Unaniumiza sana mwanao mama. Tatizo ni moyo mamangu.
Moyo?
Mamangu.
Abigail mwanangu, naomba ujaribu kuushinda huo moyo wako, usiuendekeze moyo. Yaani nakuomba kabisa, nakuomba ushinde huo moyo wako. Hivyo vitu unavyofanya unavyotaka kuvifanya vitakukosti, na sio moyo, ni wewe, kwa sababu wewe ndio unaweza kushinda huo moyo, sio kitu kingine. Sidhani kama umenielewa.
Sio kila nyumba unaiona uende ukaombe maji ya kunywa. Kuna nyumba nyingine zikupite mwanangu. Usione uzuri wa nyumba nje ukaona labda ndani pia kuzuri. Nyumba nyingine ndani chafu, hazina hata uzuri hata kidogo. Na ndio sababu wanadamu wakaweka madirisha, wakaweka milango na wengine wakaweka na mageti pia. Kwa sababu gani? Kuficha uchafu uliokuwa ndani mwao.
Lakini mzee, una maana gani kuniambia hivi?
Kirumo mwanangu, wewe sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo kabisa. Na ukasema hili kwamba wewe hulijui, wewe unafahamu vizuri nini maana yangu unachokizungumza. Si la jana wala juzi, na hata haya mambo walianza bibi zetu huko walipotoka na mababu zetu pia. Wakiona kitu hawakielewi wanakipitia mbali, wala hawakisogelei hata kidogo. Lakini sio wewe mwanangu, kinachokupeleka pale nini? Badilika tena, badilika kabisa. Ile nyumba sisi hatuombea ni chumvi wala sukari. Hata ukiumwa tumbo lagalaga, mtu anakupita tu, hana habari na wewe.
Okay mzee, mimi nimekuelewa. Na ukiachana kuelewa, na kweli nitalifanyia kazi.
Sawa kabisa, hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Utalifanyia kazi, nataka ulifanyie kazi leo hii hii na unitolee majibu. Si umeelewa?
Mimi nimekuelewa.
Kwa shoga yangu. Niambie ndugu. Mheshimu sana mama yako. Unajua tena nani mzee? Unajua amekuwa sana mshele mingi. Na mimi nakataa. Na mimi ni mpigaji, alikuwa na njaa. Maana wakati akipiga alikuwa anayumba yumba.
Sawa shoga yangu, ulivyoniambia nimekusikia. Ila shoga yangu, Mama yangu anataka aingilie sehemu zangu. Umeona? Mama yangu napopenda mimi yeye hataki hata kusikia. Hivi kama wewe shoga yangu ungefanyaje? Mimi yule mwanaume nampenda, yani sitaki hata kumsikia mtu yeyote, kwa sababu na yeye mwanaume ananipenda. Yeye mama, hayo mambo unavyomwambia mama, bwana mimi mwenzio yule nampenda hivi na hivi, mama hataki kunisikia, hataki hata kunielewa. Mama anataka kuingilia mahusiano yangu. Ndio maana wewe unaniona shoga yangu, mimi namdharau mama, simsikilizi. Ndio hivyo hivyo.
Mimi nakutoa shoga yangu. Mcheza mama yako. Mama yako ni Mungu wa kwanza duniani. Si unajua? Wewe nikuulize swali.
Niulize.
Ni bora upoteze pesa ya ndani au pesa ya jirani?
Kwa kweli hilo nalo ni shoga yangu, afadhali nipoteze ya jirani kuliko ya kwangu.
Mjumbe, kilicholeta hapa ni swala moja tu la familia ya Mzee Joka.
Ndio.
Familia ya Mzee Joka, mtoto wake yule Kirumo anatengeneza mahusiano na mtoto wangu mimi na binti yangu wa Vijawa. Tukio.
Huyu Kirumo mtoto wa Mzee Joka
Huyo huyo anatengeneza mahusiano na binti yangu mimi. Na hapo hapo mjumbe, ukizingatia sisi familia zetu ni chui na mbuzi. Toka kipindi cha zamani familia zetu sisi zilikuwa hazielewani mpaka leo hii.
kabisa.
Tukikaa ni sawa na chui na mbuzi.
Sasa
Sasa mimi kwenye moyo wangu na nafsi yangu sitaki hiki kitu kitokee. Ninachohitaji, nahitaji yule mtoto aachane kabisa na binti yangu mimi, akae naye mbali. Sidhani kama unanielewa mjumbe.
kweli hilo nimelisikia, nimelipokea, lakini huyu mzee Joka ana matatizo gani huyu? Unajua kila siku mzee Joka tena mwanae tena sasa na yeye mwanae Kirumo naye anakuja. Yaani unajua hizi familia hizi, hebu tuliachie tu hapo. Mimi nimelisikia, nimelipokea, nalifanyia kazi. Kiukweli hii familia yenu na mzee Joka ni muda mwingi sana. Huu ugomvi ni wa muda. Unajua wenzetu zamani walikuwa hawaombani hata chumvi. Kwa hiyo na hawa sasa wanataka tena kuingiza kwenye mapenzi. Hii inakuwa sio swala zuri. Na tukisema tulinyamazie itakuwa itaita mambo mengine. Mimi bwana nimelisikia na nimelipokea. Talifanyia kazi asubuhi tu, kukicha tu taandikia barua, basi tawaita ili tulizungumze hili swala, kwa sababu nikiliacha hili swala italeta mtafaruku mwingine tena. Mimi mwenyewe kila siku nahangaika hapa, tutalimalizaje hili swala? Maana ugomvi wenu umekuwa mkubwa, kwanza kwenye mipaka huko. Leo hii tena mtoto wake tena atakuleta tena. Basi sawa, kama nilivyosema nimelipokea, ila sasa vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani?
Mama Vijawa, unakuwa mtoto tena kuhusiana na jibu langu mimi na wewe tena unaanza mambo mengine. Jibu gani? Jibu gani? Mimi nimekwambia jibu gani tena? Si nimekwambia kuhusu yale mambo yetu.
Hivi unajua hapa presha yangu na hasira yangu nilikuwa nayo. Mjumbe, mimi kuletea swala la binti yangu mimi tujue inakuwaje achana na mtoto wa Mzee Joka. Lakini leo hii kumbe wewe tena unaleta habari zako mjumbe. Au unataka rushwa?
Sijazungumzia mambo ya rushwa hapa, nimezungumzia mambo ya kibinadamu. Mimi mwanamume, mwanamke. Kwani kuna utoto wa kiasi gani wewe kwamba uelewi? Lakini hayo mengine yote mimi nitafanyia kazi. Ile swala langu pia
Hapo hapana mjumbe. Mimi nataka kujua swala langu utalifanyia kazi au huwezi kulifanyia kazi?
haina shida, hiyo haina shida. Kesho tu asubuhi tu hapo mimi nitalifanyia kazi. Hilo halina shida, wewe usijali. Uwagi tena.
Hapana.
Mke wangu kila siku tunagombana, tunagombana nini kitu gani? Eh? Kila siku maneno maneno tu yaishi humu ndani mke wangu. Eh? Sababu nini mbona hatuelewani mke wangu? Eh? Mimi nishachoka bwana. Kila siku nyumba makelele makelele tu. Kila siku makelele. Sikuelewi unajua. Sikuelewi mke wangu. Kila siku maugomvi ugomvi, kila siku maugomvi ugomvi.
Kila siku ugomvi nini?
Nyumba haiwezi kuwa na baraka mke wangu, kila siku ugomvi ugomvi bwana.
Hiyo baraka inatoka wapi?
Kwa nini isipatikane? Au kisa sababu mimi kuongea mzee Joka kwamba namtaka Mavijawa? Shida kuongea mzee Joka namtaka Mavijawa?
Ugomvi wa mzee Joka na Mavijawa wewe unaingilia wa nini? Mimi ugomvi wa mzee Joka na Mavijawa mimi naujua, maana nilishadisiwa na baba yangu mzazi, sijui unanielewa. Wale ugomvi wao ni mipaka. Mavija anataka eneo la mzee Joka, wewe unakuja kuingilia kama nani? Au unamtaka wa Mavijawa?
Kuhadisiwa kitu gani? Alafu naomba tuheshimiane. Naona huko unapoelekea unanipanda kichwani, sawa? Huko unapoelekea unanipanda kichwani. Na alafu isitoshe itakuwa unamtaka wewe mzee Joka.
Mimi namtaka mzee Joka.
Ndio unamtaka, kama umtaki kwa nini unamtetea?
Mimi namtaka mzee Joka.
Kwa nini unamtetea?
Na kwa nini namtetea Mavijawa?
Wewe huoni kama yule Mavijawa ni mjane? Huoni kama Mavijawa ni mjane au sababu kafiwa na mume wake?
Eti
Nisikilize. Wewe huoni mke wangu, wewe huoni kama anamuonea Mavijawa?
anaonewa nini ya? Akati
Majabu anaonewa Mavijawa, anaonewa au kwa sababu yule mjane eh?
eti kwa sababu huyo mjane anaona nini akati lile eneo la mzee Joka?
Eneo la mzee Joka una uhakika gani? Wewe una uhakika gani?
Eneo la mzee Joka.
Una uhakika gani kama eneo la mzee Joka?
Wewe unaona unamtaka mama Vijawa. Maana sio kwa kumtetea huko.
Mimi tena naomba tuheshimiane. Mimi namtaka Mavijawa. Mimi namtaka Mavijawa.
Kwa nini unamtetea kisiti?
Au wewe ndio unamtaka mzee Joka? Wewe ndio unamtaka mzee Joka? Nisikilize mke wangu, naomba tuheshimiane. Alafu elewa kabisa hapa ni kwangu, sawa? Elewa kabisa hapa mimi ni kwangu. Wewe usitaki uniletee ngebe sasa. Hapo wewe nimekuoa. Kwa nini unipande kichwani? Kwa nini unipande kichwani?
Na nakwambia hivi nitakupanda sana. Na raundi hii utanijua mimi nani.
Nisikilize, nisikilize, utahama hapa. Hapa utahama.
Si hapa si hapa ndani baba sitoki.
Nakwambia utaondoka.
Si unanielewa? Sitoki. Hata pachimbike sitoki. Yaani hapa labda unio ndo nitatoka humu ndani. Si unanielewa baba? Ujenge usijenge sitoki hapa. Hapa sitoki.
Kama umeolewa utaondoka, utaenda kwenu.
Sitoki. Yaani hata kuchimbike sitoki hapa.
Sasa nisikilize.
Hapa sihami.
Natoka hapa. Mimi natoka hapa. Nikirudi hizi ngebe zako zishe. Na zisipoisha utaenda kwenu.
Yaani nakwambiaje? Utazikuta kama sasa. Siendi popote.
Nakwambia utaenda.
Yaani nasemaje hapa sitoki.
Sawa, endelea. Wewe umesema utoki. Hapa si nyumba wewe umejenga wewe.
Sihami. Yaani labda uniue.
Umejenga wewe nyumba, si ndio? Basi tutaona. Ila nimekwambia hapo utaondoka. Na huyo mzee Majoka huyo, mzee Joka huyo, nina uhakika wewe unamtaka.
Namtaka. Ndio maana namtaka Mavijawa muone. Oh, muone.
Unajua safari yetu ya mapenzi ina vizingiti vingi sana. Kuna visiki, kuna mashimo, lakini niko tayari kupambana na kwa hali na mali. Niko tayari kuvunjika mguu, lakini siko tayari kuachana na wewe.
Ni kweli kipenzi unachoongea. Unajua kwenye mapenzi yetu tunapitia misukosuko, yaani shida, matatizo, maneno ya watu, watu wanatuchukia. Unajua kipenzi, mimi hadi nimekata tamaa kabisa.
Ila usijali, mimi najua kila kitu kitakuwa sawa, na naamini kabisa nitafanya niwezavyo, nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nikuoe.
Nimekuelewa kipenzi, nashukuru sana kwa kuniheshimisha. Najua hiyo ni heshima ambayo utakayoionyesha kwenye familia yetu, yaani kwenye familia yetu, kwa marafiki na pia watu ambao majirani, yaani mai, hiyo umeniheshimisha. Kwanza nashukuru Mungu kwa kunishushia mwanaume kama wewe, maana hiyo heshima unayotaka kunionyesha sio ya kawaida.
Sina mengi ya kusema, pia namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hili. Kuna kitu ambacho natamani kukwambia, lakini sikwambii leo.
Bwana
Mimi sina kujua wewe.
niambie.
Kaka, mimi naona ugomvi wenu wewe na Siambiliki bora ufike mwisho. Kwa maana kila nikiangalia ugomvi unavyozidi kuendelea, mwisho wa siku utakuja kusababisha matatizo makubwa sana ndugu yangu. Hebu kaa ufikirie mara mbili. Unajua kwa nini kaka? Maana ugomvi ukiendelea, huu utakuwa kisasi vizazi mpaka vizazi, na tukishafikia huko sasa utakuwa kubaya mpaka jamii itatutenga ndugu yangu, na tukishatengwa na jamii tutaishi kama wanyama. Kwa nini tufikie huko? Fikiria, wazazi wetu hawakutuacha tugombane, tuendeleze ugomvi.
Lazima tufikie mwisho ndugu yangu. Nakuomba sana kaka, niko chini ya miguu yako.
Nzoma, kweli nakuelewa unapozungumza, lakini tambua vita ya mimi na Siambiliki ni vita muda mrefu. Je, unafikiri itakuwaje?
Ni kweli kaka, ila naomba unisikilize jambo moja tu. Hii haki unayoipigania unapokwenda haitakusaidia chochote. Lazima utafute amali itakayokupeleka mwisho, sio hii. Kwa maana hii hata ukipewa kote utoenda nako, unapoenda wewe sehemu ndogo sana. Kwa nini sasa? Achana na ugomvi kaka, wewe ushakuwa mtu mzima, sisi tunakuangalia wewe. Kwa maana wewe sasa hivi kupata jambo basi sisi hatutakubali, vita vinaendelea. Mimi sitaki hayo ndugu yangu.
Kwa kweli umeongea kitu ambacho kimeniingia akilini mwangu. Kwa kweli amali nzuri duniani ni kufanya mema katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, na hili acha tulifanyie kazi, tuone jinsi gani tutakavyoweza kulimaliza. Mimi naomba tuendelee na safari yetu.
Ila mjumbe, mimi kilichonileta hapa, nimechoka dharau mjumbe. Mume wangu mimi ananidharau. Mume wangu tunagombana ndani, yani inafikia stage mpaka anataka kunipiga. Kisa tu mama Vijawa. Yaani huyo mama Vijawa ukiongea kidogo.
Huyu hapa Siambiliki.
Huyo huyo siambiliki mjumbe. Yule mama Vijawa na mzee Joka wale wana ugomvi.
Ndio.
Sasa mume wangu mimi anapitia mule mule kwa mama Vijawa, anamtetea mama Vijawa kwamba anadhulumiwa na mzee Joka. Na wakati ule ugomvi wa mama Vijawa na mzee Joka mimi naujua mjumbe.
Na ujua mimi kama mjumbe na ujua.
Sasa kinachonishangaza sasa mume wangu mimi anasema kwamba mzee Joka anamtetea mama Vijawa, yani kiasi kwamba nikiongea tunagombana, inafika stage mpaka anataka kunipiga. Sio, unanielewa?
Sasa hebu kwanza subiri. Yaani kwa maana wewe unasema kwamba mume wako wewe anakudharau au ndio mipaka anaingiza? Hebu niambie vizuri. Hebu niambie, nielekeze vizuri. Hapo umefika kwa mjumbe.
Yani mjumbe ni kwamba yani nikiongea masuala ya huyo mama Vijawa inafikia stage mpaka anataka kunipiga, na mbaya zaidi ananiambia mimi natembea na mzee Joka. Hivi kweli mjumbe, mimi wa kutembea na mzee Joka mjumbe? Inauma mzee mjumbe, yani inauma, inauma, inauma kiasi kwamba mume wangu ananidharau kiasi gani mpaka mimi kwenda kutembea na mzee Joka kweli?
Hebu ngoja mimi nikwambie kitu. Kwa namna ulivyonihadisia hapo, mimi naona kuna namna kati ya Siambiliki na huyo mume wako.
Yani sio watakuwa wale ni wapenzi, inakuwaje anamtetea kiasi hicho? Yani wale wanatoka, yani wale ni wapenzi mjumbe, yani haiwezekani akamtetea kiasi hichi mpaka anataka kunipiga mimi kisa huyo mama Vijawa.
Ndio nasema hivi, hao watakuwa wapenzi kabisa.
Wale ni wapenzi. Na mimi sikubali, sikubali hata kidogo. Yani mtu ametoka huko alikotoka aje amchukue tu mume wangu tu from nowhere amchukue.
Lakini na nyinyi na huyu mama Siambiliki mbona mimi namjua vizuri sana.
Sikubali, sikubali.
Na huyu ndo anatengeneza hizi mambo machokochoko za mipaka kila siku ya Mungu. Yaani tunajua kabisa kama mipaka ile shamba unaona pale ile eneo sio la kwake.
Ndio.
Lile Mzee Joka. Mzee Joka ni la kwake kabisa. Sema yule muongo, kwa sababu yeye kwanza ile eneo unasema sio la kwake. Sisi tunafahamu.
Kabisa.
Kwa hiyo huyo Siambiliki ana mambo ya ajabu ajabu, na huyo atakuwa anatembea na mume wako. Mimi nafikiri hawa kuna namna ya kuwaita. Afu mwanamke mzuri kama wewe, unakuwaje na nyanyaso rafiki yangu, unanyanyaswa kabisa. Mungu unalipa kabisa, unanyanyaswa mambo kama hayo rafiki yangu. Sisi tunapotuona hapa wajumbe kama sisi hapa, mpaka tunajua madaraka hapa.
Mjumbe
Kidogo tuna udambu dambu kidogo. Unavyojua kama sisi wengine tumekaa tumelisi na vidawadawa tunavyo. Unateswa na mume wako anakutesa, mwanamke unalipa kama hivyo. Kweli? Hebu jiangalie, mambo mengine mnajitakia nyinyi. Mambo mengine kama hayo mnajitakia wenyewe. Mnakaa mnafikiria mara mbili. Ukiona upande mmoja ume nani, unageuka. Kama mume wako sasa hivi hakupendi. Anaonekana kabisa tena Yaani ile moyo na wewe tena kashatoa. Wewe bado unang'ang'ania kupenda. Hayo ni matokeo tu madogo. Yapo makubwa atakuja. Mtakuja tena mjumbe. Mimi nitakuwa nakaa pembeni na asiza nyinyi mtakavyoamua. Mbadilike. Mambo mengine ya kujitakia hayo. Mimi hilo nitalivalia mjumbe kabisa. Kwa sababu hao watu wameshazoea.
Yaani mimi naona unavyoniambia sijui utalivalia njuga, yaani hapo unanichelewesha. Mimi natamani uniambie hata leo mwite. Yaani mwite hapa tukae aeleze namna.
Sawa, mimi kukucha kukuchi.
Aha.
Tayari nishamuita. Mimi hilo niachie nyinyi.
Basi mjumbe, hilo ni
Basi sawa, hilo limeisha. Asubuhi ya kuja kucha imeshamfikia.
limeisha.
Hilo imeisha kwako.
Hilo niachie. Hilo limeisha.
Basi sawa.
Ah, nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Uende salama.
Haya.
Wenyewe. Odi. Mama Vijawa.
Karibu.
Asante.
Hey, mjumbe. Karibu ndani.
Asante sana.
Kwangu tutolee kitu.
Na maongezi kidogo tu kinafikia. Mama Vijawa. Hivi kwa nini hujielewi?
Sijielewi. Kwa nini?
Wewe wakutembea na Tika. Yaani kunikataa kote huko, unanizungusha, oh, unitaki. Kumbe unatembea na Tika.
Tika?
Ujue kama mume wa mtu.
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Tika wala wewe. Alafu kwa nini wewe? Kwa nini unajali kupitia mimi?
Kwa sababu nakupenda. Alafu kuhusu mambo ya watoto, kuhusu kila kitu, niachie mimi. Unajua upendo wangu ni mkubwa sana kwako. Nadhani kutambua tu. Swala lote kuhusiana na mambo yote, hilo litakuwa jukumu langu.
Hapo umenifurahisha. Hapo nimekuelewa. Karibu ndani.
Asante.
Hapa ndo kwangu tena shogile.
Ila kwa kubomoa penzi ni kazi kubwa sana. Iweje leo hii shoga yangu tupeleke mume kwa mwenyekiti? Mapenzi ya serikali kuna wapi? Shoga yangu sio hivyo.
Haya, shogile. Nimpeleke kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa diwani. Wewe inakuhusu nini?
Kwa mjumbe shoga yangu.
Shoga yangu, ndio maana huolewi. Sijawahi kusikia una mume, una mchumba, wala hawala kukushauri shauri kidogo hata mahubiri yako yapungue. Nenda nimekuelewa. Kushauri na kushauri. Sio unajua ndoa hiyo. Muone.
Mama, nakuletea maji nimwaga.
Hapana, kulikuwa kuna mdudu. Mbona hujamuona mdudu alikuwa huko?
Mdudu? Kwa hiyo nikakuletea mengine?
Hapana.
Kweli wewe ni shujaa. Yaani umesubutu kwenda kuoa binti wa adui wa baba yako.
Kwa mwanangu wewe shujaa. Kwa kabisa umeamua kwenda kumuoa binti adui ya baba yako. Na unajua kabisa baba yako Mzee Joka na mama Vijawa wana ugomvi mkubwa sana.
Hivi haoni kama wapo unaenda kutengeneza tatizo?
Hapo hamna tatizo lolote. Ila wewe usichokijua huwezi kuelewa. Mimi ninachotaka kukifanya ni kutengeneza hizi familia mbili ziwe na maelewano mazuri. Kwa sababu kumbuka, baba yangu na mama Vijao wana ugomvi wa muda mrefu sana. Kiasi kwamba yani nikitaka kusimulia ugomvi wao sijui chanzo ni nini mpaka leo hii. Sasa tutaishije maisha hayo? Na ndio maana nikaamua kufanya hichi ninachotaka kukifanya, kwamba kumchukua Avijawa ni kumuoa Avijawa ili awe mke wangu. Sawa, nitengeneze familia na Avijawa iwe katika upatanishi kwenye ugomvi wao katika hizi familia mbili, ni kuziweka sawa hizi familia mbili. Leo hii Avijawa akazae nje na mimi nikazae nje, uone kama kizazi chetu bado kitakuwa na bifu lile lile. Sasa mimi sitaki iwe hivyo, ili kizazi chetu baadaye kikaendelea na hili bifu, kwa sababu sisi tunaweza tukawa hatupo, kizazi kikaendelea na hili bifu. Sasa ya nini? Ndio maana nikaona bora nitengeneze hapa, kumchukua Avijawa kumweka ndani, ili nitengeneze hizi tofauti za familia hizi mbili ambazo zinaleta tofauti. Ila kwa wewe na wewe hamtonielewa nini namaanisha, lakini hichi ninachokifanya lengo langu ni hili, kwamba hizi familia zikae sawa. Sio, mmenielewa?
Kweli mwanangu, wewe ni kiboko, sio mamba.
Acha tuone anafikia wapi.
Sio nitafikia wapi?
Mimi nitaachana naye.
Yaani lengo mimi kufika pale ninapohitaji kufika ni huku napotaka kwenda. Yaani mpaka nione kabisa hizi familia zimekaa sawa. Na leo mtaniona mimi ni mpumbavu, ila ipo siku mtajua nilikuwa namaanisha nini.
We mzee, nadhani umenielewa. Mwambie kijana wako amuache mwanangu, aache kumfuatafuata binti yangu.
Hivyo mwanangu, unajielewa kweli? Wewe hujitambui tena hujielewi. Hata mimi pia sihitaji kabisa mahusiano ya watu hawa wawili. Hasa huyo binti yako unasema Avijawa, aachane kabisa na kijana wangu. Sitaki.
Wewe ndio naona ujielewi. Hivi kwa akili zako timamu, kijana na binti nani anaanza kumtongoza mwenzake au nani anaanza kumfuatilia mwenzie? Yule ndo mshawishi, kamshawishi binti yangu mimi. Kwa hiyo naomba ukae na kijana wako mwambie sitaki amfuatilie binti yangu.
Hapo sasa nimekuelewa. Hilo linatuhusu sisi sote wawili. Mimi nitakaa na kijana wangu na wewe kaa na binti yako, tena mwambie aache asifuatefuate kijana wangu. Kwa hiyo
Sasa kama unalijua hilo, hutaki binti yangu, ndio pakukaa na kijana wako kumuelekeza. Mkiendelea kunifuatilia nitawafanya kitu mtakayomuamini.
utatufanya nini wewe mwanamke?
Ujue nitakufanya nini eh?
Nini utanifanya?
Ujue nitakufanya nini? Sasa endelea kumfuata kijana binti yangu nyumbani. Mwambie kijana wako, mwambie.
Shorore, maneno ya mume wako kwa jinsi alivyoongea, mimi siwezi kukuruhusu wewe uende kwake. Huyu atabaki hapa hapa kwa sababu wewe maneno yako na kauli zako haziwezi mimi kunifariji kabisa niende huko. Yaani wewe na mke wako mchonde, ikitokea kutokea, huyu atabaki hapa kwa mjumbe, atakaa hapa mpaka nitakapoona usalama kati yenu wawili. Full stop.
Wewe unajielewa mjumbe kweli? Yaani mimi mke wangu nimwache hapa, wakati mimi nafahamu kabisa wewe una mke. Nikuachie mke wangu hapa inawezekana vipi? Hilo swala haliwezekani.
Sasa sawa, sina mke, lakini kwani kuna tatizo gani?
Wewe sikiliza, nyanyuka tuondoke.
Siendi.
Nyanyuka tuondoke, uende kwa nini?
Kwani ndani hakuna vyumba vingi? Hakuna.
Hilo swala haliwezekani. Mjumbe, hilo swala haliwezekani kabisa. Yaani kama mke wangu atabaki hapa, ujue tutatokea ugomvi mkubwa kati ya mimi na wewe mjumbe. Hilo swala haliwezekani hata kidogo. Na halafu mimi siogopi hao wagambo.
Shalom. Shalom. Tuheshimiane bwana. Naomba tuheshimiane bwana. Mimi hapa nimegewa mamlaka bwana. Sawa? Na kuheshimu, naomba uniheshimu. Kama mamlaka nimechaguliwa kwa mamlaka yenu na mmeniweka hapa, lazima tufuate sheria. Huyu mwanamke kwa kauli zako ulizoziongea siwezi kumruhusu huyu aje kwako. Huyu atabaki hapa. Mimi kama mjumbe nimeamua atabaki hapa mpaka atakapoona usalama. Na kama utabisha nitakuitia wagambo kuchukua kupeleka huko na kukupeleka huko akakupea adhabu za ajabu ajabu. Mimi naomba uende bwana. Nenda bwana.
Hivi dadangu, hata wewe nao unakubali kabisa huyu mjumbe hana mke hapa, alafu mke wangu mimi nimwache na yeye?
Hilo swali linawezekana vipi?
Mimi ndio natoa mamlaka hapa. Kama mmenichagua, mmenipa kibali, basi acha sheria ifuate mkondo wake. Naomba usinipangie. Naomba uondoke, mke wako mwache hapa, ataishi hapa mpaka nitakapoona mambo ya kiusalama yako yanatokea, yamekuwa vizuri, mke wako utamchukua. Lakini swala kumchukua mke wako ende huko siwezi kuruhusu. Naomba uondoke, tuheshimiane.
Sawa, mimi naondoka. Lakini kitakachokuja kutokea tusilaumiane mjumbe. Kumbuka mimi ndo tumesababisha sisi ukakaa hapo kwenye hilo swala la wewe kuwa mjumbe.
Wewe uende kwako, sawa? Nenda kwako.
Sawa, wewe unachukulia cheo chako na si unatutishia kwa sababu kuna wagambo. Sawa, mimi naondoka. Mke wangu, wewe umeamua kubaki hapa.
Nabaki hapa. Nenda kwa wewe siambilikia.
Asambili asiende. Wewe uende kwako, sawa? Nenda kwako.
Yaani napangiwa hata sehemu ya kwenda. Napangiwa hata sehemu ya kwenda. Yaani kwa siambiliki nisiende kwa mipango ipi? Wakati unafahamu kabisa yule ni mjane, anataka kusaidiwa. Eh?
Unajua kumbe mjane, tatizo lako mbona unalijua? Yaani alikuruhusu, sheria alikuruhusu utembee na wajane nani?
Natembea naye.
Nitakuchukulia maaskari waje kukukamata, kwa hiyo nenda kwako.
Mjumbe unanitupa.
Sikiliza. Sikiliza.
Mjumbe unanitupa.
Ulipofikia hapo sasa naona kama unataka kuwanyanyapaa wajane, sio unataka kuwanyanyapaa wajane.
Tembea na jana unatupa.
Ha.
Sawa.
Mamako vipi huyu?
Mimi naondoka.
Eh?
Ila kitakachokuja kutokea tusilaumiane. Wewe umelizika kubaki hapa.
Kwa hiyo unataka kutishia dola?
Nenda huko.
Vipi mamako huyu?
Avijoa, pole sana mwanangu, kwa sababu nakuonea huruma, tena nakuonea huruma sana kutokana na lile bomu unaloishi nalo mle ndani kwako. Hivi hutaweza kama unaishi na bomu ndani? Na ogopa inaweza likakufyatukia muda wowote.
Ndani kwetu tunaishi na bomu. Bomu gani hilo baba? Maana mbona ndani kwetu sisi hamna bomu?
Oh. Bomu si lingine mwanangu, bomu ni mama yako mzazi. Lile ni bomu na muda wowote litakuua. Kama unaweza, ni heri ukamwanza wewe, la sivyo wewe utakuwa hatarini. Ila leo mimi nakwambia, sio chunga ni mboga ya uchungu peke yake, hata figiri pia ni ya uchungu. Kuwa makini na hilo. Mimi naondoka, ila tambua haya unayafanya, fanya kwa umakini mkubwa, afu badilika. Kaa mbali na hilo bomu lako, litakuja kukuletea shida. Kwaheri.
Nisikilize wewe kijana, naomba ukae mbali na binti yangu. Sijui unanielewa. Usimtie magharibi ya moyo, mwezi kuzamia mashariki. Sawa? Soma inama inama hapa. Unanielewa ninachokwambia?
Lakini mama, mimi sina nia mbaya na mwanao. Mimi lengo langu kuweka familia sawa, na ndio maana nataka niwe na mwanao. Na pia mwanao nampenda sana na tunapendana zaidi mama.
Mwangalie sura yake jinsi ilivyo. Wewe unaweza kuweka familia yangu mimi sawa? Unaweza kuweka familia yangu sawa? Nisikilize kijana, nikwambie. Endelea kumfuata binti yangu. Kitakacho kupata, mwezi utawakia juu ya utosi wako, nyota zitawaka juu ya miguu mwako. Sijui unanielewa? Mwangalie vile na sura yake mbaya na heshima yake mbovu na kofia lake.
Jamani, Kiwalolo shoga yangu. Mambo.
Nyo, unamsalimia nani? Mtoto mchawi kama mama.
Umesikia na shida salamu zenu muone mtoto mdogo kufuata mambo watu wazima tu. Chawi kubwa wewe.
Yule Kiwalole amepatwa na nini? Mimi Kiwalole najua mimi sio hivi. Alafu hayupo hata hivi. Ama kweli sio kila siku Jumapili. Lazima tu kuna Jumatatu, kuna Jumanne. Kwa hiyo siku zote hamna siku ambazo hazifanani. Kwa kweli nahisi leo yuko vibaya huyu, hayuko sawa. Kuna tatizo. Mpenzi wangu Kilumi, kwenye pitapita zangu nimekutana na Kiwalole, nimekutana naye, ila maneno aliyoniambia sijapendezwa naye hata kidogo. Yaani nimemsalimia tu kwa furaha, kwa vizuri, ila sasa kanitukana, kaninyamba, yaani kamtukana mamangu, kanitukana na mimi mwenyewe. Sijui mama yako mchawi, sijui naweka kulisisha uchawi. Hivi kweli yule mimi akuniambia mimi hivyo?
Afijawa mpenzi wangu, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Hayo maneno yasikuumize kichwa na usitishike kwa maneno yao. Najua wataongea vingi sana juu yetu, mimi naomba uvipotezee, sawa? Yaani kiukweli watu wanatupiga vita sana kuhusiana na mapenzi yangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nakuthibitishia mpenzi wangu, mimi nataka waumie zaidi ya hapo, mpaka pale ninapoamua kukuoa kila mtu akili itamkaa sawa.
Sasa nisikilize mpenzi wangu nikwambie. Yaani hiyo siku ya kunioa nishakumbuka. Yule ndio maana mkali bwana naishi naye sikamweka tu ndani hajamuoa. Sasa wewe siku ya kunioa mimi ndio nitakavyoonyesha jeuri sasa. Nakwambia yule utimbwili. Kwanza mamangu mwenyewe unamjua. Atasherehekea na kwamba kwanza mimi mwenyewe mwali mimi mwenyewe nitacheza. Yaani nitafunika. Yaani nakwambiaje watanikoma.
Kama nakuona
Wewe unanijua vizuri.
usijali mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanamke bora sana na wewe una nafasi kubwa sana upande wangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kidudu mtu yoyote ataweza kusababisha penzi langu mimi na wewe kulichimbia kaburi.
Nakupenda pia mpenzi.
Okay, sawa.
Nashukuru, ngoja mimi ili mambo yakae sawa.
Mimi niseme asante sana kwa kuja kunitembelea, ila pia ukienda msalimie mama.
Usijali tena mama anavyokupenda. Yaani wewe ndio mkwewe. Mkwe mtarajiwa. Wewe hatari.
Hivi mke wangu una akili kweli wewe? Kitu gani kilichokufanya ukabaki kwa mjumbe?
Eti najielewa kweli? Haya, we kilichokupeleka kwa mama Vijawa nini? Au we mtu wako huyo mama?
Nisikilize mke wangu. Na afu hilo swala nakukataza kila siku. Kila siku nakukataza hilo, hutaki kunielewa. Yaani unapenda kila siku tugombane gombane humu ndani. Yaani shida si iko wapi? Mimi nimeenda kwa mama Vijawa kwa sababu yule ni mjane, nimeenda kumsaidia. Shida iko wapi kumsaidia? Kumsaidia mtu kuna ubaya? Kumsaidia mtu kuna ubaya?
Ah. Umeenda tu kumsaidia, si ndio? Babangu osha kwa shirika la msaada, si ndio? Kama ndio hivyo basi utie bango tujue. Kidogo umeenda. Kidogo umeenda. Basi tia bango tujue shirika la msaada unasaidia wajane. Ha? Halafu wewe mwanaume, wewe shangaza. Yaani wewe tu, yaani mwanaume malawe sijapata kuona nyo. Nimekushindwa. Wewe mavijana. Kila ukalala mavijao, kila ukaamka mavijao. Au mavijao mzuri sana kuliko mimi.
Usinitie hasira. Usinitie hasira nikachukua maamuzi ambayo sijayatarajia. Usinitie hasira nikachukua maamuzi ambayo sijayatarajia. Unaleta jeuri, unaleta ngebe, dharau, unaniletea mimi vyote hivyo. Na kuvumilia tu. Usione kama nakushindwa, hapana, sikushindwi. Nitakufanya kitu kibaya mke wangu wewe.
Takufanya kitu kibaya. Niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi mke wangu? Nimekwambia naenda kule kumsaidia. Kwani kumsaidia mtu kuna ubaya? Yule ni mjane, hana mume. Kumsaidia mtu kuna ubaya gani?
Wewe mbona wengine huwaoni mpaka umuone mama Vijawa peke yake? Malaya tena, usichanganye mimi bwana.
Unanichosha sana. Wewe huko tunapoelekea utakuja unione mimi ni mtu mbaya. Takufanya kitu kibaya ambacho mwenyewe hujategemea.
Oh.
Naomba upunguze ngebe na jeuri zako, mdomo utakuponza. Shauri yako.
Nataka unionyeshe hicho kitu kibaya nikione.
Sawa.
Allah.
Wewe si jeuri, nakuonesha.
Ndo nataka unionyeshe hicho kitu. Utanionyesha, utanionyesha muda wote tumekaa hapo hujanionyesha bado.
Mama, samani, naomba nikuulize kitu. Mama, eti wewe ni mchawi? Mama, sina kuuliza. Eti wewe ni mchawi? Na uchawi mamangu umeulisi wapi? Umelisi kwa babu mzaa mama au umelisi kwa bibi mzaa babu? Eh?
Usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza, na asiyejua maana usimwambie maana. Ukimwambia maana watu watakushangaa. Avijawa mwanangu, nimekulea tokea mdogo, yaani nimekaa na wewe muda mrefu sana. Sidhani kama ungeacha kuona huo uchawi kwangu, wala sidhani kama ungeacha kuhisi chochote kupitia mimi kama ni mchawi. Lakini leo hii nimewasikia watu wakisema kwamba mimi ni mchawi, mama yako, eh? Au kwa sababu ya kuingilia hayo mambo ambayo unafanya wewe au mahusiano ambayo unataka kuanzisha wewe, leo hii mimi ndio naonekana mchawi? Hapana mwanangu, mimi nakupenda, nakupenda sana na sitaki hili litokee. Kuna baadhi ya vitu sivihitaji vitokee, ndio maana unaona mimi nakupambania hili
Mama, hebu nisikilize. Huko mtaani huko wanakuzungumzia, yani wanakuzungumzia sana kwamba wewe ni mchawi. Ndio maana nimeamua kukuuliza mamangu, wewe ni mchawi?
hapo. Basi ndio maana nikakwambia usiojua ni sawasawa na usiku wa giza, na asiyejua maana usimwambie maana.
Kilumo, unajua wewe ni mtu ajabu sana rafiki yangu. Hivi wewe kweli ni mtu wa kutaka kumoa Vijawa wewe? Wakati unajua kabisa utaleta kagarika kubwa sana hapa kijijini. Eh?
Hakuna chagarika lolote Tika. Alafu Tika, labda nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu, sawa? Ni kitu ambacho ukijui, ukitaka kumchimba Panyabuku lazima utumie akili nyingi sana. Na hivyo basi, ili tumpate Panyabuku inapaswa wewe uungane na mimi.
Wewe kweli ni mpumbavu rafiki yangu. Kabisa, tena naona unaanza kupungukiwa na akili. Kabisa mimi na akili zangu eti niende nikachimbe panyabuku. Hivi umelisikia wapi hilo? Panyabuku kweli?
Ni kweli unachokizungumza, lakini wengi wao waga hawajuagi sana Panyabuku kama ni kitoweo kizuri sana, na ukiwepo mmoja wapo ni wewe, ila ipo siku ndio utajua namaanisha nini.
Wewe mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Sio mjinga kama unavyonifikiria.
Tika, labda mimi nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu, kwa leo hutoniamini, ila nina imani ipo siku utaamini ninachokizungumza leo.
Sawa.
Niambie kijana wangu ulichokuwa unataka kuniambia.
Ah, mzee bwana, mimi nimekuita hapa na jambo langu, kwa maana sasa hivi mzee wangu, mimi hapa nilipo nishakuwa, nahitaji kuwa na maisha yangu, nahitaji kutengeza familia yangu mzee. Kwa hiyo nikaona sio vyema nikushirikishe hili ili nipate baraka zako mzee wangu. Ah, mzee, mimi bwana Nilichokuitia hapa kukupa taarifa, tunataka kuoa. Na mwanamke ambaye unataka kumuoa si mwingine, Avijawa.
Kirumo, una matatizo gani lakini? Eh? Una matatizo gani? Ina maana nizungumze lugha gani ili uweze kunielewa? Na kwa nini awe Avijawa asiwe mwingine?
Kwa sababu mimi Avijawa ni mwanamke bora sana kwangu mzee. Alafu mimi ndo nimeona mwanamke sahihi wa kujenga familia yangu. Kiukweli nampenda sana mzee.
Kirumo, Kirumo, swala la Avijawa, swala la Siambiriki, ugomvi wetu sisi ulianza enzi na enzi, tangu mababu, baba mpaka mimi mwenyewe nilipofikia hapa. Hatuna maelewano hata kidogo na ile familia. Leo ujasiri wa kusema unataka kumuoa Avijawa unaupata wapi? Kwani mama Avijawa si mwanamke yule? Eh? Tangu mamako aondoke humu ndani, mimi ningeshindwa kumchukua mama Avijawa nikaishi naye? Alafu Avijawa kwa dadako. Kwa nini nilimwacha abaki kama jinsi alivyo? Sababu ya mambo yetu ya kifamilia, mambo yetu ya asili. Babu yangu na babu yake hawakuwa na maelewano hata mpaka wazazi wetu pia walipofikia hawakuwa na maelewano naye. Lakini vipi leo wewe useme unataka kumuoa mwanamke yule?
Hata kama vita, lakini kwamba mimi hivyo vita vyenu mimi havinihusu na hivyo vita vyenu mimi sijui. Kwa mimi niko mimi kama mimi, na mimi nataka kuongea maisha yangu na sio vita yako mzee.
Ah, baba na bwana.
Naam. Karibu bwana.
Sawa.
Karibu. Baba, habari za nyumbani?
Ah, salama.
Salama huko?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Sawa. Karibu bwana.
Ah, asante sana.
Sawa.
Kaka, mimi na kitu kimoja nataka nikwambie kaka. Mazungumzo nimeyasikia toka na kuja. Kirumo yuko sahihi. Mwache aoe.
Sahihi kivipi sasa?
Unajua kwa nini nakwambia yuko sahihi? Kirumo akishamuoa Avijawa ndio atakuwa msimamizi mkuu wa ile familia. Kwa maana Siambiliki hana mtoto mwingine zaidi ya Avijawa. Kuna nini tena?
Sikiliza Mzomoke. Mzomoke tena unisikilize vizuri. Tena unisikilize. Swala la Kirumo kumuoa Avijawa hilo halitowezekana. Unaelewa fika vita tuliokuwa nayo, vurugu tulizokuwa nazo tangu kipindi hicho mpaka leo hii. Wewe mgeni, huyu mtoto hajui na wewe naye mkubwa mzima.
Kaka, mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Nimekaa nimefikiria mbali sana na jibu nimelipata. Suluhisho hili tatizo, huyu kuoa pale, ugomvi kwisha. Mimi nakwambia kaka, ugomvi kwisha.
Basi sawa. Sasa Kirumo, mimi nitalifanyia kazi hilo swala, ila tabaki na mgeni hapa. Acha mimi niende safari yangu.
Haina shida.
Bwana Mzomoke, mimi nakuacha.
Sasa mimi nipo hapa.
Tarudi.
Sawa.
Haya.
Baba mdogo. Yaani baba mdogo katika siku ambayo yaani leo umenifurahisha, leo umenifurahisha sana.
Unajua nini? Watoto wa mjini wanasema nimecheza kama Pele.
Kabisa.
Lazima mambo yaishi. Mungu tunaogopa ya nini bwana haya?
Mzee mambo ya kizamani, yaani mzee mambo ya kizamani zamani zamani. Ugomvi wao wao na miaka yao, basi wanataka kutuhusisha na sisi.
Hivi unafikiri yeye ana akikuzuru wewe mwanae atakubali?
Hapo sasa.
Vita mama na mwana. Hakuna mambo kama hayo bwana.
Baba mdogo, nimefurahi sana baba mdogo. Yaani nimefurahi kwa kweli. Mimi nashukuru sana. Sasa baba mdogo. Sasa karibu ndani.
Avijawa mwanangu.
Vema.
Sitaki kabisa uwe na mahusiano na ule mtoto. Kirumo sihitaji uwe naye kwenye mahusiano yako. Simuhitaji mwanangu. Oh, yani mtoto wa mzee Majoka mimi simuhitaji kabisa uwe kwenye mahusiano naye. Yule kaka mimi simtaki. Sitaki uwe na mahusiano naye. Sidhani kama unaelewa mwanangu, sitaki kabisa. Nadhani babake yule mzee Majoka amemuoa yule hadi babangu mimi. Labda nikwambie hivyo utanielewa.
Mama, mimi ndo nampenda Kirumo mama, nampenda, yani nampenda, tunapendana yani wenyewe mama. Ugomvi wenu wenyewe mtamaliza wenyewe.
Naomba unisikilize.
Mama.
Unampenda nini? Nimeshasema hivi mimi sihitaji.
Jamani, nini tena hapa makelele tena nini tena?
Mbona toka huko nasikia huyu yenu tu, nini tatizo dada yangu? Nini tatizo? Hebu niambie tatizo ni nini? Eh? Hivi kwa nini, kwani ugomvi gani usioisha kila siku huyu mtoto kumbwatiza kisa nini? Yani tatizo ni nini? Hebu niambie basi, mimi sipendi maneno yenu. Unajua mimi sipendi maugomvi kila siku. Mnakosesha hata baraka za hii nyumba. Kila siku maugomvi, kila siku. Hivi dada, ni ugomvi gani usioisha wewe toka kipindi hicho mpaka sasa hivi? Ugomvi gani usioisha? Kwa nini usimalize ugomvi ukaisha mambo mengine yakaendelea? Unajua dada, mimi sipendi mama masuala anakuja kila siku maugomvi kwa sababu ya mambo ya zamani, mambo ya kale, maviwanja. Wewe umeachiwa mji hapa na shemeji. Bado tena unahangaikia maviwanja ambayo tuliachiwa huko.
Usijitoe ufahamu. Wewe ina maana marehemu baba anafariki ulikuwa mdogo wewe? Si ulikuwa unafahamu kila kitu? Na ulikuwa unafahamu baba katuachia usia gani kupitia hizi mali, mashamba yake? Unafahamu?
Dada, najua dada, nisikilize dada, nisikilize.
Na unafahamu ni ugomvi gani ulikuwepo na huyu mzee? Kwanza yeye ndo, naomba unisikilize. Naomba unisikilize, mimi ni dada yako. Sawa eh? Naomba unisikilize. Usiniambie tu kirahisi rahisi nikakuelewa. Wewe ni mdogo wangu. Alafu yule ni baba yetu alikufa. Wewe ulikuwa unajielewa kabisa. Kwa hiyo ninavyokuambia mimi hivi, mimi sihitaji huyu aolewe na mtoto wa mzee Majoka. Kwa sababu mzee huyo huyo, nisikilize.
Sasa dada,
Huyo ndio aliyemuulia babangu mimi. Kama wewe uchungu huna wewe. Lakini mimi sitaki.
Afadhali useme wewe mama mdogo.
Kelele na wewe.
sasa unampiga mtoto amekosea nini? Mtoto anakosa hadi amani, lakini mbona hivyo mtoto amekosea nini mtoto wako unampiga? Dada,
Ananikosea kwa sababu sitaki awe na huyo mtoto.
unamwonea mtoto wewe hujapenda jamani. Mbona wewe mume wako wenyewe tulikuwa tumtaki lakini ukamkubalia mpaka sasa hivi hivyo. Sisi tulikuwa tunamtaka mume wako. Kuna maisha mengine baadaye dada yangu. Hebu kuwa basi, kuwa bwana. Nini lakini mwanangu?
Mimi nimekuja hapa na swala moja tu dada. Mimi naomba uache mahusiano na mume wangu. Mimi bado mume wangu nampenda sana.
Unajua unanikosea sana na unanivunjia heshima. Mimi kutembea na mume wako ni wapi na wapi? Na kuwaje kwanza na mahusiano na mume wako wewe? Unajua mimi mume wako namchukulia kama kaka yangu, namchukulia kama mdogo wangu jinsi ninavyomuona. Kwa hiyo mimi nakutembea na mume wako sio kweli. Alafu unanivunjia heshima. Unanivunjia heshima sana mdogo wangu.
Kwanza dada yangu, samahani. Kilichofanya nikaja hapa ni kwa sababu yaani mume wangu kila kitu ukiongea kidogo kuhusu mama Vijawa kosa. Ukiongea nini ugomvi. Ndio maana mimi nikahisi labda mna mahusiano, ndio maana nikaamua kuja hapa. Ila naomba unisamehe kwa kuwa nimejua ukweli dadangu, nisamehe. Ni yangu tu hayo dadangu, sina lingine.
Sawa, mimi nitakusamehe, ila katika muda mwingine inabidi uangalie. Sio mtu tu akimtaja mtu au akimtamka mtu basi ndio ana mahusiano yake. Unatakiwa uangalie, utafakari na uchunguze. Ujue je, huyu mtu ana mahusiano? Haya, saizi umenikuta hapa mimi niko vizuri. Ukanikuta niko vibaya. Sikinanuka hapa. Karibu sana.
Haya, asante, mimi naenda.
Haya, karibu. Huku hamna njia. Nje. Haya. Haya. Hivi mwanangu, mbona kinyonge hivyo? Na sijakuzoea hivyo ujue. Nimekuwaje tena hivi? Naumwa?
Hapana Odo, siumwi wala nini. Je, Odo mimi nampenda sana Kilumo. Yaani nampenda mama mdogo Kilumo na yeye Kilumo ananipenda. Yaani sitoshe tunapendana. Ila mama sasa hataki kunielewa hata kidogo. Yaani mama anataka aingilie mambo yangu, anataka anifuatilie, anajua kabisa na mimi sasa hivi nimekuwa na maamuzi yangu. Hataki mama niingie kwenye familia ya mzee Joka.
Sasa mwanangu, sikia, lakini kwani hujui ugomvi wa mzee Joka na mamako? Unajua wana ugomvi mkubwa toka enzi hizo mpaka sasa hivi wana ugomvi mkubwa. Ugomvi huo hujui wewe? Hivi nadhani mamako kwa haraka haraka atakubali wewe uende kwenye ile familia ambayo ana ugomvi nayo? Hivi ukienda kule mwanangu, labda ule mzee Joka kule kakuwekea sumu unakufa. Au unaenda kule bila ridhaa mama yako, umeenda huko, nani atakuja kutembelea? Siku umeumwa, nani atakuja kutembelea? Unasema mamako atakanyaga kwenye ule uwanja? Eh? Mwanangu, hebu kwanza ngoja tuangalie. Tulimalize hili la ugomvi wao, alafu kuhusu mahusiano yako tutajua. Lakini sio tukae hivyo uwazi su nini ukose amani kweli. Lakini
Sawa, kwani mama mdogo, mama na mzee Joka wana ugomvi gani kwani?
bwana, mimi mwenyewe sijui chanzo cha ugomvi kwa sababu ni kumkuta.
Ila ugomvi wao wanasema ni mashamba. Toka enzi hizo za babu yako za nani za nani huko. Mimi nimeukuta tu ugomvi. Lakini mamako ndo hataki kusikia, anataka kuendeleza ugomvi. Ila nikutoa tu mashaka mwanangu. Mimi nitalifanyia kazi. Nitajua cha kufanya, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo sitaki uwe hivyo. Sitaki kukuta. Mimi sijakuzoea hivyo juu.
Basi sawa mama mdogo, nitashukuru sana.
Basi sawa, hamna shida. Sikuwa na amani, sawa mdogo wangu. Dada, mimi nimekuja. Ujio wangu kunileta hapa, nimekuja kuzungumzia ile jambo la ugomvi wewe na mzee Joka. Mimi dada nataka ifike mwisho. Hili jambo nataka liwe mwisho, yani sitaki kusikia tena masuala ya maugomvi. Hivi dada, kijiji kizima magumzo mmekuwa nyinyi. Kila unapopita ni dada yako, kila unapopita Moshi dada yako na mzee Joka. Kwa nini dada isifike mwisho? Dadangu, hakuna marefu yasiyo na ncha. Masuala ya maugomvi hayo yameshapitwa huko na wazazi wetu, sio sisi tena. Nataka tujue baadaye tunafanya nini, inakuwaje. Mnashinda hadi kuombeana maji kwa sababu ya mtu anajikwaa anashindwa hata kuokotwa kwa sababu ya ugomvi wenu wa kipindi hicho, maugomvi ya enzi hizo. Kwa nini lakini dadangu? Mimi nimekuja leo tuongee, tujue tunafanyaje yafike mwisho dada. Sio, umeelewa vizuri kipenzi changu?
Moshi mdogo wangu, nilijua umekuja na maneno matamu yenye sukari na tangawizi, kumbe umekuja na maneno machungu kama kahawa lolote ya shubiri. Mdogo wangu, hapana, siwezi, siwezi kabisa.
Sasa kwa nini dada? Kwa nini usiafiki? Dadangu, we sawa, umeingia mule mule alipopita baba na babu sijui na nani ndio umeenda. Je, watoto zako? Watoto zako na watoto zake unaweza kukubaliana na huu upumbavu tunaoendeleza nao? Unahisi? Eh? Wewe ugomvi wa mzee Joka au babake mzee Joka na babu yetu labda au na baba zetu ulikuwa unaujua? Unajua chanzo mpaka ili uendeleze? Labda alichukuliana nake. Unaweza kujua? Hivi nadhani shamba tu ndio ile sababu kubwa. Na hapa kuna kitu kilikuwa kinaendelea ambacho sisi hatukijui. Sasa usitake tukiendeleze. Hayo mambo naomba tu yaishe dada yangu. Mimi siyataki tena kuyasikia. Mimi sitaki kwa kweli. Yaani sitaki, nakosa amani. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wewe gumzo? Unatakiwa uwaze sasa hivi unafanyaje maisha yako? Umetoka kufiwa na mume wako, unatakiwa uwaze nini, unaendeleaje, unaleaje mtoto wako? Unawaza mambo ya mashamba kweli dada? Shamba lote lilokuwa nao, mji wote uliokuwa nao bado kutoshi. Ah, mimi siyataki bwana mama. Kweli mimi nataka tu yaishi dada. Mimi sitaki kusikia.
Naona kama unaeleza maneno ambayo nahitaji kukuelewa, lakini hebu ngoja nitajaribu kufikiria, kwa sababu naona hata mwanangu amezidi kuwa mpole sana, amekuwa mpweke, naona kama hayupo sawa, ila nipe muda.
Sawa, mimi nimekuelewa dadangu, ila naomba tufikirie na hiyo hivi. Kuja kwangu kwako nilikuwa na shida ya kuwa na maongezi na wewe kwa sababu ya hili tatizo wewe na dadangu. Hivi kwa nini haya masuala yasifike mwisho mzee Joka? Mkae muongee myamalize. Kila siku maugomvi, kila siku maugomvi kijijini wewe na dada. Chanzo ni nini? Tatizo ni nini kikubwa haswa ambacho nyinyi mnashindwa kumaliza ugomvi? Mimi ugomvi sihitaji, nataka tukue tuyaongee tuyazungumze yaishi mzee wangu. Mimi sipendi maugomvi wewe na huyu dada yangu kila siku. Mimi sitaki. Naomba yaishe mzee Joka. Nakuomba, mimi nimekuja tukae tutafute hata mtu tuongee, yaishe tu tumalizane. Mambo mengine yaendelee, kuna maisha mengine baadaye mzee wangu. Utamaliza lini?
Hivyo kijana, umetumwa ama? Afu tambua bado mdogo sana. Tena mtoto mdogo sana, sana kabisa. Eh? Haya mambo ya muda mrefu tangu kipindi hicho. Na haya yote dada yako Siambiliki ndo anafanya endelee kuwepo. Wewe utakufanya nini?
Sawa mzee wangu, unajua hili swala ndio la muda, ni ujinga, lakini kuna masuala mengine yanazungumzika. Alafu haya masuala yasipokuwa na mwisho, hivi wazazi wetu wale wako wapi? Si wamefariki kwa sababu wana mwisho. Kwa kama sisi binadamu tuna mwisho, na nataka kuna mambo mengine yanakuwa na mwisho. Mimi kwa kweli sipendi magomvi. Yaani siyahitaji. Nataka tuongee, tuzungumze, mambo mengine yaendelee mzee wangu. Mnawakosesha hadi watoto amani. Watoto wanakosa amani kwa sababu yenu. Kwa nini? Mimi sihitaji, na kuomba, lakini mzee wangu, naomba tu nielewe kwa hiyo.
Moshi, mimi nimekuelewa. Acha nilifanyie kazi hili. Nadhani litapata suluhisho lake. Basi nashukuru.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa babangu. Haya, mimi ngoja nirudi sasa, maana nilikuwa nakuja kwako, sasa inabidi nirudi kwangu nikapumzike. Siku nyingine.
Haina shida.
Haya. Balozi, mimi nimekuita. Kuita kwangu hapa kwa sababu ya kesi hawa watu wawili. Huyu mimi ni dada yangu, lakini wana ugomvi mkubwa sana toka zamani, za kale, za wazazi wetu, za babu zetu. Na ugomvi huo haujawahi kupata mtu kusuluhisha, ila mimi leo nataka tusuluhishe hii kesi. Nimewahi kuita hapa, nataka dadangu na huyu mzee kesi hii iishe, maana wana ugomvi wao ambao mimi siuelewi. Ugomvi huo toka muda sasa, kila nikimwelekeza dada naona hanielewi, na ndio maana nimewaita hapa. Ugomvi wa mashamba, ugomvi kesi kubwa, ilikuwa kubwa, lakini naona siwaelewi. Naomba hii kesi leo iongeleke iishe hapa dada. Sitaki kusikia tena kuna ugomvi kati ya wewe na huyu mzee. Sihitaji dada yangu. Mwenyekiti, mimi ndio suluhisho langu tulokuta hapa, kwa sababu kuna ugomvi, naomba wenyewe wazungumze. Kwa ugomvi wao wataumalizaje malizaje? Yaani nataka uishe. Sitaki kusikia tena maugomvi.
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko wako. Na nilikuwa nafikiria sana hili tatizo nitalimaliza maliza vipi. Kiukweli kwanza Mungu akujalie sana kwa kuwa na wazo kama hilo. Na mimi niseme mada iko mezani. Labda ndugu yangu nasemaje?
Mimi nimekuelewa au nimemuelewa ujue alichozungumza. Ugomvi wetu kweli ni shamba. Shamba lile aliliacha babu yangu na akaachiwa baba yangu. Na alipofariki baba yangu, mimi nikalikuta nikaliendeleza. Kile cha kushangaza, ubibie naye akaja pale pale akasema kwamba ili shamba la babake yeye, babake alipata babu yake. Sasa kiukweli nikashindwa kumuelewa. Nikamwambia sio kweli, hii ni haki yangu, ni haki ya wazazi wangu. Lakini bibi akasema hapa kwangu. Hali ya kwamba na ugomvi wenyewe mheshimiwa si pakubwa, ni miguu mitatu tu iliyozidi basi ndio inaleta utata.
Maana ni mpaka.
Ni mpaka miguu mitatu tu ndio ugomvi wote mpaka leo. Hatuombeani maji, hatunywi maji, hatusalimiani, kila tunapokutana vita. Kila tunapokutana vita. Sasa kama imefikia hivi, kiukweli mimi naungana na hilo. Naungana na hilo kwa sababu leo kizazi chetu kina ahueni, kinaweza kikavumilia mambo ikaficha. Kizazi hiki au kizazi kijacho kitakuwaje? Sio ataingia maungoni? Je, tutakuwa tumeacha familia yenye utata, na hata wazazi wetu huko walipo tunawatia dhambi. Ardhi tugombanie ardhi. Kiukweli Mheshimiwa Balozi, huyu mama angekuja mapema angetusaidia zaidi. Si alikuwa wapi kipindi chote? Labda nimsikilize mwenzangu kama yuko tayari. Lakini mimi niko tayari, kama ni suluhisho basi nipite.
Miguu mitatu ndio, lakini ile shamba mimi ni kwangu, mimi nilipewa na babangu. Na babangu mwenyewe alipewa na babu yake. Kwa hiyo ina maana ndio maana nikasimama. Yeye anasema shamba la kwake na mimi nasema shamba la kwangu. Kwa hiyo ugomvi unapoisha ananiachia mimi shamba au anabaki na wewe?
Nisikilize. Lile ni shamba, ile ni ardhi. Ile ardhi alikuwa nayo toka wazee wetu, babu zetu. Akaja akachukua baba yetu. Hivi leo tugombane sisi na watoto zetu itakuwaje? Kwani dada ni kitu ambacho kina uwezo wa kugawanyisha? Kwani si mnagawanya? Miguu mitatu, mmoja na nusu, mmoja na nusu, maisha mengine yanaendelea. Mbona mimi siwezi kuhusu shamba? Unaweza kuhusu shamba. Huwezi kuhusu maisha, unaweza kuhusu shamba la urithi. Kweli? Unategemea kitu cha urithi kwenye maisha yako? Hebu dada, achana nayo mambo ya kizamani bwana. Hayo mambo ya kizamani. Mnagombana vitu vidogo kwa nini? Mbona mimi nipo sijali? Hebu achana nayo mambo dadangu. Hebu hii kesi iishe jamani. Hivi mnawekaje huyu mtoto unamfundisha nini? Kwa baadaye atakuja kugombana tena na watu, atakuja kugombana tena na watu. Mwisho wa hili suluhisho ni nini? Ni kuuana. Mimi sitaki hayo mambo. Nimekuja kwa sababu ya suluhisho. Sitaki hayo mambo. Sihitaji.
Sambiliki. Lakini umemsikia mdogo wako anaposema. Amekuja na jambo zuri sana. Kwa sababu ni mipaka ni inaonekana ni njia tu. Si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mdogo wako ni kitu anachokisema ni kidogo, yani amekuja kitu kizuri sana.
Kwa hiyo suluhisho huu ni kwa sababu ya huyu na huyu waendelee kuwa pamoja, si ndio?
Hapana, hapana dada.
Dada, mimi simaanishi hivyo. Sawa. Leo huyu na huyu unasema wasiwe na mahusiano. Hao ukumbuke huyu atakuwa na mtoto na huyu atakuwa na mtoto. Kuna maisha mengine baadaye. Hata kwenye kupitana tu kwenye njia tu, vikumbo vinaendelea. Kuna nini kitaendelea? Yaani alafu unapata nini? Labda. Hebu dadangu, kesi naomba iishe. Huu ugomvi mimi sihitaji.
Yaani ninachotaka ukiacha hawa watoto, mimi sijui kuhusu mahusiano yao kwa sababu sijaje kwa ajili ya mahusiano yao. Ila kilichonileta hapa ugomvi wa wewe na huyu mzee ndio kilichonileta hapa. Ni kitu ambacho sikihitaji. Nyinyi mkiungana hawa watoto watajua nyinyi waungane au waachane. Hicho kitu ambacho sisi hakituhusu wao wenyewe, ni manufaa yao wenyewe ya baadaye ya maisha yao. Mimi naangalia ya sasa hivi. Si unanielewa dadangu? Naomba tuelewane kwa hilo. Kama mdogo wako naomba tuelewane kwa hilo. Nimekuja kwa ajili yako ujue.
Basi mimi nashukuru sana, lakini kutokana na hilo swala mimi ningeomba mpeane mikono.
Wewe nani?
Sambiri. Wacha. Yalopita si ndwele. Tugange yajayo.
Sawa.
Tuwe huru, tuwe ndugu. Tutembeleane, tuendeane. Una shida mchana, nina shida mchana. Tufikishiane.
Sawa.